Habari za asubuhi tena mtazamaji wa nPoint, karibu tena hii leo ikiwa ni siku nyingine tena tunapoungana katika kipindi cha Morning Brainstorming, ambapo hapa tunapata wasaa wa kuchanganua mawazo yetu katika taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zimetufikia hapa na zimekuwa zimeandikwa kwa ukubwa wake katika magazeti, lakini pia katika mitandao ya kijamii pamoja na maeneo mengine ambapo zinakuwa zimeripotiwa. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupatia wewe mtazamaji kile ambacho unastahili kupata. Na mimi mwenyeji wako asubuhi hii naitwa Mbonea Daniel. Siko peke yangu, niko na VJ asubuhi hii. VJ, mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Kama kawaida, umeamkaje?
Kumekucha, nimeamka poa kabisa, nashukuru Mungu.
Ehe.
Yaani siku nyingine tena wiki imeanza mara ghafla.
Mara ghafla unaona kabisa wiki hiyo inaenda inaishia.
Jumatano inaisha, yeah.
Ehe.
Ehe.
Vipi familia yako?
Familia namshukuru Mungu kwa kweli.
Watoto?
Familia yangu. Watoto tena.
Eh?
Jana umeniuliza familia, nimekwambia mimi nina familia mimi peke yangu.
Aha.
Sio hata pete sina mbona. Au nataka nikose mchumba.
Basi.
Mtazamaji, mimi hata pete sina bado.
Basi.
Ehe, mambo vipi?
Mimi niko vizuri, wewe?
Niko vizuri kabisa.
Sawa, basi tuanze kuangalia yale ambayo yameweza kupewa uzito wake katika habari hii leo. Tukianza na yale ambayo yameweza kuandikwa kwenye magazeti ili mtazamaji aweze kufahamu kile ambacho kimeweza kuandikwa katika magazeti hii leo.
Ehe. Naam.
Tuanze kuangalia katika gazeti la Mwananchi ambalo lenyewe imeandika PRESHA UCHAGUZI YAANZA KUPANDA.
Mm.
Habari iko hapo katika gazeti hili la Mwananchi.
Oho.
Lakini hatima ya bunge, mbunge Ngorongoro utata CCM hawajui alipo. Habari hiyo iko hapo.
Okay.
Lakini vita ya MRC, marasi nzito, Mpango aonya. Habari hiyo imeandikwa hapo pia katika gazeti hili la Mwananchi. Tukiachana na hilo la Mwananchi, tuangalie gazeti la Nipashe ambayo imeandika habari iliyopewa uzito wake kwa ukubwa wake hapa.
Mhm.
Iliyobeba gazeti leo ni ile inayosema upinzani walia demokrasia, Kinana awajibu mnapitiliza. Habari iko hapo. VJ, utakumbuka jana kulikuwa na mkutano ambao ulikuwa unajadili masuala ya kidemokrasia.
Ya kidemokrasia Tanzania.
Kwa hiyo baadhi ya viongozi pamoja na wadau wa vyama mbalimbali vya siasa hapa nchini walikutana katika mkutano huo, na mengi yaliweza kuzungumzwa jana katika mkutano huu kuangalia masuala ya kidemokrasia, lakini pia kuangalia hali ya uchaguzi kwa mwaka wa 2025 kuanzia 2024 2025 uchaguzi utakuwaje na masuala kama hayo.
Yes. Mhm. Mm. Kwa mwaka 2025. Yes.
Kwa hiyo ni moja kati ya story ambayo imeweza kuandikwa pia katika gazeti hili la Nipashe. Lakini Tanzania Indonesia zatia saini ushirikiano mambo 7. Habari hii pia imeandikwa hapa pia katika gazeti hili la Nipashe. Utakumbuka pia jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliungana na Rais wa Indonesia katika kutia saini katika makubaliano ya mambo haya 7 ambayo yameweza kutajwa hapa.
Mm. Rais wa Indonesia. Mhm.
Miongoni mwa mambo ambayo yameweza kuzungumzwa ni mambo ya masuala ya kilimo, yameweza kuzungumziwa pia hapo katika swala hilo.
Mhm. Kwa asilimia kubwa ya ujio wa rais wa Indonesia, yani kusaini mkataba na mama yetu, ilikuwa ni kwa ajili ya uchumi.
Ni uchumi
Kwa lengo kubwa ni kuimarisha uchumi kati ya Tanzania pamoja na Indonesia.
na Indonesia
Lakini uchumi ukiimarika, pia tunaamini kwamba hata uhusiano kati ya Tanzania na nchi za nje unazidi kuwa mzuri zaidi.
unazidi kuimarika. Hii ni katika kutia saini ya mwendelezo wa kile kuna kiwanda cha ambacho kiko Morogoro pale kinahusika masuala ya kilimo na vitu kama hivyo.
Yes. Mwendelezo wa kile ambacho kilikuwa.
Kwa ndio jambo kubwa ambalo jana lilikuwa linazungumziwa pia pale na mambo kama hayo katika kuhakikisha kwamba Tanzania inaendelea na kupata uchumi ambayo unafikia viwango vikubwa.
Mhm. Viwango standard, eh?
Lakini pia hitilafu mfumo uzalishaji umeme TANESCO yasababisha giza.
Mm. Hivi jana kwamba kweli hivi. Jana nikajua labda ni bahati mbaya, maana maeneo mengi ya Dar es Salaam walikuwa wanalalamika umeme, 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 na walikuwa hapana umeme kabisa.
Jana palikuwa hamna umeme.
Hata kuanzia juzi baadhi ya maeneo pia yalikuwa yamekosa umeme.
Kwa hiyo kumbe
Napita jana mtaani hivi narudi, watu wanasema Tanzania imeanza umeme wa mgao tena. Nikasema mbona mnafika mbali wananchi, imekuwaje tena?
Bwana ndio hivyo.
Kwa hiyo hapa kumbe shida ilikuwa ni hitilafu katika mfumo wa uzalishaji.
Hitilafu ya uzalishaji kwenye masuala ya umeme.
Sawa?
Haya, tukiachana gazeti hilo tuangalie gazeti la Habari Leo. Wenyewe wameandika hapa, Samia tunaweza mengi na Indonesia. Ataja maeneo matano, mikataba 7 yasainiwa, yatabiriwa biashara uwekezaji kuongezeka.
Mhm.
Habari hii utaisoma pia hapo katika ukurasa wa pili.
Kuongezeka. Ni heri kwetu wananchi.
Naam.
Ni heri kwetu wananchi.
Ni heri kwa sababu kama uwekezaji ukiongezeka, uchumi unakuwa, lakini pia hali ya mmoja mmoja kwenye upatikanaji wa ajira na vitu kama hivyo.
Uchumi unakuwa, hali ya mtu mmoja mmoja pia inazidi kukua, kwa hiyo
Kwa hiyo ni jambo la heri.
naam.
Ukiangalia katika gazeti hili kwenye habari picha hapo tutamuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na rais huyu wa Indonesia.
Indonesia.
Katika hii picha imeonekana kwa ukubwa wake kwenye gazeti hili la Habari Leo hii leo. Lakini habari nyingine ambayo imeandikwa hapa ni ile ya Mpango akemea ma-RC wa babe wanyanyasaji. Utaisoma hapo pia katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo hii leo. Kinana aonya uhuru wa maoni bila nidhamu. Hiyo nayo imezungumzwa jana katika siku ya demokrasia, pia katika masuala ya demokrasia ambayo yalikuwa yanazungumziwa pale, ni moja kati ya jambo ambalo pia Kinana ameweza kulizungumzia jana katika kongamano lile ama mkutano ule ambao umekutanisha wana siasa na wanademokrasia.
Katika masuala ya demokrasia. Lakini hili nalo ni moja kati ya suala kubwa na ambalo Mtanzania na mtazamaji inabidi alifahamu. Unajua kuna uhuru wa habari, lakini ule uhuru wa habari wewe unautumia vipi? Hapo tumeenda sisi kwa wenye tunaotoa habari kama ma journalist. Lakini pia sasa kuna yule ambaye yuko nyumbani, aidha ni kiongozi anataka agombee uongozi, ni mpinzani. Sasa anakuwa na uhuru kweli wa kusema kile anachokitaka, lakini unasema ukiwa sehemu gani, unasema kwa nani, anakuelewa vipi?
Wanasema uhuru, kila uhuru lazima uwe na mipaka.
Hilo ni moja. Una mipaka yake, yes.
Unakuwa na uhuru lakini una mipaka.
Na kuwa na nidhamu pia.
Kwa hiyo kila mtu ana uhuru wa kuzungumza, wa kuongea, lakini isifikie hatua ya kwamba unazungumza mambo ambayo hayafai.
Ikazidi mipaka.
Kwa hiyo kama unazungumza nidhamu, uzungumze mambo ambayo yanakuwa yanaleta tija na vitu kama hivyo.
Na pia lazima utumie nidhamu. Dereva.
Haya, tukiangalia katika magazeti ya hii leo kwenye michezo na burudani, VJ, utaangalia hapa katika gazeti la Habari Leo utaona kwamba wameandika kwamba Yanga yaanza kutetea taji.
Naam.
Habari hiyo imeandikwa hapo mapema.
Mapema hivi.
Lakini Simba waitupia mpira bodi ya ligi. Habari hii pia imeandikwa katika gazeti hili la Habari Leo asubuhi ya leo. Singida yabanwa nyumbani. Habari hiyo pia imeandikwa hapo kwenye gazeti la Habari Leo. Lakini Nipashe kwenye michezo ameandika Simba Sports Club Yanga vita vikali, saini ya Msuva, milioni 750 zatakiwa mezani, mwenyewe asema atakuwa. Haya, habari hiyo imeandikwa hapo pia.
Milioni 750.
750.
Soka linapanda.
Kwa nini wewe kuwekeza kwenye mpira? Sababu siku hizi
Mpaka sasa hivi naanza kuwaza kwa nini sikuwekeza kwenye mpira kweli.
siku hizi hata wadada wanacheza mpira mzuri kabisa.
Ni kweli, sio siku hizi tu wadada walikuwa wanacheza mpira tangu zamani, lakini hawakuwa wamepewa priority kubwa kama ambavyo walikuwa wanapewa watoto wa kiume.
Toka zamani.
Unajua mpaka sasa hivi nchi zetu bado zipo na ile kwamba kitu fulani anatakiwa kufanya mkaka. Kwa hiyo akifanya mdada ni kama ameingilia madaraka vile. Unaona kabisa hii mbona haijipi?
Lakini siku hizi wadada wanafanya vitu.
Wanafanya vitu na kweli, na mimi nafurahi hata mkaka unakuta jikoni yuko anapika. Ona mimi.
Haya, tukiangalia gazeti la Uhuru wenyewe wameandika mtihani wa kwanza kwa Gamondi Yanga. Habari hii imeandikwa hapo pia, utaisoma kwa ukubwa wake na kutaiona hapo pia. Singida FC, Singida FG Prisons ngoma ngumu. Habari hii iko hapo pia, utaisoma hapo kwenye gazeti hili la Uhuru kwa ukubwa wake na kujua kile ambacho kimeweza kuandikwa hapo. Haya, gazeti la Majira sasa, VJ.
Sawa.
Habari kubwa katika michezo ni ile ya Yanga KMC, KMC FC mechi ya kibabe leo Chamazi. Gamondi Mwalimu watunishiana. Habari hii iko hapo pia kwenye gazeti hili la Majira. Lakini wasichana under 17 kambini Septemba 5. Wasichana chini ya umri wa miaka 17 kambini Septemba 5 wanaanza mazoezi kwenye kambi za kuanza kujichua, kuanza kujiimarisha.
Kambini Septemba 5. Kwa ajili ya msimu ambao unaanza sasa vizuri.
Vizuri kabisa. Lakini Mwanaspoti wenyewe wameandika sasa, unaiona unaiachia, unaiona unaiachia, unaiomba unaiachia.
Unaiomba, unaachia.
Umeona? Unaiomba unaiachia. Mashabiki wampa Gamondi message ya Konkon. Haya, habari hiyo. Firi Bareke wapewa siku 4. Habari hii imeandikwa pia hapo. Lakini Tabora United ya aibu hii tungeikwepa.
Tungeikwepa.
Habari pia imeandikwa hapo. Arsenal ya moto ugenini. Haya.
Habari hizo ndizo ambazo zimeandikwa katika magazeti ya hii leo asubuhi hii.
Haya bwana.
Labda nimuombe tu mtazamaji aendelee kutufuatilia na kuendelea kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, lakini pia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la nPoint TZ. Asiache kutufuatilia ili kuweza kuendelea kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tunakuletea kila siku. Hii ni nPoint. VJ, hebu niambie jambo.
Aise. Mambo yako. Hebu uje tayari bwana. Ni wakati mzuri sasa ni tupate habari za kiburudani zaidi.
Sawa.
Lakini kabla tujafika huko, hebu tupate kibonzo. Watanzania wanasema ni kibonzo hiki.
Kibonzo.
Unajua ukiwa na simu ukipita TikTok nini, kuna baadhi ya wanakuwa wanaonyesha trend kama kitu fulani kina trend zaidi kuliko kitu kingine. Sasa katika kupita pita nikakutana na hiyo trend moja. Na hii tukarefer back nyuma nyuma huko. Hii trend ilianzia kwa wakaka.
Sawa.
Wanasema nyinyi wakaka kwa nini hamkai jikoni?
Hivi si hatupikagi?
1% kati ya 100.
Lakini unajua mimi nashangaaga kitu kimoja.
Yes.
Utakuta mkaka au mbaba, mtu mzima kabisa, yani
Age imeenda.
Age imeenda. Anapika vizuri sana akiwa kwenye hoteli ya nyota 5. Wanawaita mashefu.
Mashefu.
Lakini nyumbani hagusi jiko wala hagusi.
Jiko. Hata kuchemsha maji yake ya kuoga hawezi.
Hii imekaaje? Au nyumbani kazini ni kazini na nyumbani ni nyumbani.
Nyumbani ni nyumbani, kazini ni kazini. Ya ngoso tumwachie ngoso. Sasa kwa sababu hii trend imeanzia huko, kuna huyo mwanamke mmoja akaa amemwambia mwanaume wake, akamwambia wewe unadhani hauna kazi za kufanya jikoni? Hata kama huwezi kupika, njoo kaa pale.
Uniangalie ninavyofanya.
Sasa kipindi mwanaume amekaa pale, wote tukafikiria kwamba atakuwa anamwangalia labda analeni. Yule msichana alichokifanya, alichukua yai akaa akamgonga nalo hapa kichwani. Kwa hiyo yule mwanaume akawa automatically amesaidia, badala ya kuchukua kitu cha kugongea yai na nini, akagonga tu kichwani kwenye paji la uso pale, akatia mayai.
Msaada wake jikoni.
Msaada wake jikoni. Sasa tuangalie hii trend hapa inasema vipi, yani mtazamaji atapata kuona kwa picha zaidi. Alafu tutadiscuss ili vizuri.
Sawa.
Sasa TikTokers na watu ambao wanapenda kuwa extra wakatoa ile trend kutoka kwa mwanaume na mwanamke, sasa hivi wamerudisha ile trend kwa mtoto. Sasa mtoto kaa hapo, nadhani huwezi kusaidia kazi jikoni. Kichwa chako hicho kitafanya kazi.
Kazi inawezekana kufanyika tu, eh?
Anampiga na yeye kwenye paji la uso, alafu hasa watoto, ambacho kitu kilifanya mpaka nikaleta kibonzo hapa ni namna ambayo mtoto anashtuka. Hapa kuna watoto kama wa aina tatu hivi kama mtazamaji ameangalia. Kuna mwingine akipigwa anashangaa, anabaki anamshangaa mama, kwa nini unafanya hivi? Hapo asemi kitu.
Asemi kitu.
Sasa kuna wale fighters, yani huyo ni kwamba anaonyesha kwamba yeye maisha yake hatakuja kuonea, unanipiga kwamba
kwa nini unanipiga?
Kama huyo mtoto wa kwanza hapo amepigwa na mamake, what are you doing? Anamwambia mamake unafanya nini? Kuna mwingine akachukua mpaka jukumu la kumrudishia kabisa.
Amrudishia mama Unanipiga kwa sababu gani?
Kwa nini unanipiga? Maana anaona this is not right. Unagongeaga mayai huko, kwa nini leo iwe hivi?
Sawa.
Sawa, natumai hapo umeburudika kidogo. Sasa tuende kwenye habari za burudani ambako tunaanzia hapa pa Tanzania.
Sawa.
Jana bwana, tarehe 22, msanii kutoka Next Level, yani Rayvanny, Alikuwa anasherehekea birthday yake au kumbukumbu yake ya kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa. And of course hakuwa amepanga kusherehekea kwa sababu alikuwa ana show nje ya nchi, lakini akawa amepigiwa simu, bana, baby you have to come back home. Kuna kitu unatakiwa ukifanye huko nyumbani. Kipindi Rayvanny amerudi akakutana na bonge moja la surprise. Yeye mwenyewe anakuambia hivi, niliingia nikajua surprise imeishia chumbani, lakini mwisho wa siku nakuja mpaka nje nakutana na watu kibao and stuff like that. Kwa hiyo hiyo inatuambia kwamba Rayvanny alikuwa very surprised. Bwana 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 bwana, kunayo raha ya kuwa na mpenzi. Baby mama wake inamaanisha Fahyvanny alikuwa amemwandalia birthday party Rayvanny, ambayo aliandaa chumba vizuri, akakipamba maua, akaita watu pale, ma DJs akawepo, mziki kama wote, and of course watu akawepo na akawa wana enjoy kweli kweli. Sasa Rayvanny akawa ametuambia kwamba he wasn't expecting kitu kama ile pale, manake alivyokuwa anaambiwa unatakiwa urudi nyumbani, unatakiwa ufanye hivi, akajua kuna kitu kibaya kimetokea na nini, ila anafika anaambia surprise baby, mbona una baby?
Naam.
Unaye baby wako surprise?
Mtoto au? Baby mtoto au?
Baby, baby, baby mama, mpenzi wako, hani wanamuita.
Sawa.
Wewe unaye?
Mimi? Si asubuhi umeniuliza kwamba familia yako haijambo, nikakwambia iko vizuri.
Ukasema haijambo.
Haijambo.
Sawa, sasa Rayvanny bwana amekuwa surprised na mama mtoto wake, amemwandalia birthday party nzuri kweli kweli. Pale pembeni kaita watu kibao, ndugu wa karibu, marafiki pale pembeni kulikuwa kuna swimming pool, muziki kama wote, keki na nini. And of course na mimi Rayvanny akawa yuko, alikuwa surprised maana yake hakutegemea kusherehekea. Ila sasa mzee mzima kaja karibu sehemu moja tu. Wewe umeandalia birthday party vizuri. Mimi nilikuja niku surprise. Yeye akasema muda wa zawadi sasa kwamba mimi ninachokitaka sitaki chochote zaidi ya pesa.
Da.
Kwa nini ufanye hivyo? Kama mimi pesa zangu nilimalizia kwenye kukuandalia hii party. Lakini Fahyvanny hakuwa mnyonge bwana, alitoa madollars kama yote. Yaani kuna baadhi ya videos zilikuwa zinamuonyesha baadaye, nisimalizie muondo mtazamaji kwenye The Trend. Tutazionyesha hizo videos, dola tu zilikuwa zinatoka. And of course Rayvanny amesherehekea birthday yake kipekee kabisa kwa sababu kama alivyosema hakuwa ameexpect kusherehekea. Kwa hiyo alichokuwa anakitaka yeye ni maokoto tu. Ukipitia Insta story ya Rayvanny na Fahyvanny utaona ni namna gani maokoto yamezingatiwa. Yaani mtu fulani fulani milioni 5, mtu fulani fulani milioni 3. Unaona unaweza kumpa mtu zawadi gani kubwa ya birthday? Mtu tu ambaye si mpenzi wako, si mke wako, si mtoto wako, unaweza kumpa zawadi gani?
Inategemea. Inategemea ni zawadi ambayo, yani zawadi ambayo ninaweza kuiona kwa wakati huo inafaa, basi nitampatia.
Ukiambiwa umpe pesa, utampa pesa, yani pesa kiasi kikubwa kabisa kutoa.
Unajua kutoa ni moyo. Kwa hiyo inategemea kwa wakati huo moyo wangu utakuwa umenituma vipi. Kwa hiyo kama moyo umenituma nimpe milioni, sawa nitampa.
Utampa milioni. Na mfuko utakuwa unasema vipi?
Inategemea sasa na mfuko pia unasemaje.
Lakini ile umejipiga piga, umejipiga piga, yani kwamba the highest man unaweza kutoa.
Wakati ukifika huo wakati huo kumpa zawadi nitajua.
Wewe
Nitasema na moyo.
Wewe nimeshakuona wewe mbambamba zipo, unazijua mbambamba.
Hamna, nitasema na moyo kiasi gani ambacho nimpatie basi sawa. Na kama mfuko unaruhusu hamna tatizo.
Basi bwana, wasanii wenzake na Baba Levo, watu wanaofanya nao kazi, wasanii wenzake na Rayvanny sasa na watu wanaofanya naye kazi, of course walizingatia maokoto. Baba Levo tunamuona pale alitoa pesa, lakini na Official Nai, kuna directors kina Simzava, kuna watu kibao yani. Anyway, show ilikuwa yani ile upendo kwa Rayvanny ulikuwa ni mwingi sana, mwingi mno. Na sisi kama nPoint na Morning Brainstorming tumtakie Rayvanny basi heri ya siku ya kuzaliwa na tumtakie miaka mingi yenye baraka, si ndivyo?
Naam, kabisa.
Naam, sasa tunaelekea mwishoni mwishoni hivi.
Sawa.
Na kama kawaida mimi siwezi nikakuacha hapa hapa Tanzania, lazima tupande kidogo tukabarizi huko nje.
Unapanda pipa.
Tunapanda pipa? Tunakwea pipa. Sawa.
Tunakwea pipa.
Anyway, tukikwea pipa bwana tunakupeleka huko nchini Marekani ambako Bagariri huyu anajiita Rihanna pamoja na ASAP Rocky wamekaribisha mtoto namba 2. Mara ya kwanza zilikuwa ziko kama fununu fununu hivi. Kwa hiyo ikapelekea kwamba tusikuletee official news kama mtazamaji wa nPoint kuna mtoto, lakini taarifa ni kwamba kweli Official Riri pamoja na I mean Official Baga Riri pamoja na ASAP Rocky wamekaribisha mtoto wao wa pili, na huyu hapa bwana inasemekana kwamba ni baby boy again. Kumbuka wao walijifungua mtoto, I mean walikaribisha mtoto wao wa kwanza mwaka jana mwezi Mei, ambako sasa hivi kwa hiyo Riza Ni official big brother wa huyu hapa mtoto aliyefuata ambaye inasemekana kwamba amezaliwa tarehe 3 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo tarehe 3 mwezi wa 8 Tanzania, I mean dunia ilimkaribisha another star, another celebrity. Bado hawajamweka wazi, lakini as you know kwamba ASAP pamoja na Rihanna sio watu wa kuficha ficha sana. And kwa sababu hata Risa ilikuwa tu ni siku chache baada ya kuzaliwa walimuonyesha. Basi tunaamini kwamba na huyu wa pili naye itakuwa tu baada ya siku chache au miezi michache, basi tutamuona, tutamjua kwa sura, lakini pia tutamjua kwa jina. Anyway, wewe niambie kwamba unatamani kufahamu kitu gani exactly kwenye maisha ya ASAP Rocky pamoja na Baga Really kupitia The Trend, lakini pia kupitia Morning Brainstorming. Mimi nitakujibu komenti zako kama ambavyo utakuwa umetaka. Sasa jana tulimuongelea mtoto wa official Nandy ambaye alikuwa anatimiza mwaka mmoja. Watu wakasema kwa nini anamficha ficha sana, sijui nini nini. Huyu Rihanna amekuja naye kufanya naweza kusema same same thing ambacho alifanya Nandy, kwa sababu amejifungua tangu tarehe 3. Lakini ukipita kwenye baadhi ya pages wanakuambia huyu mtoto amezaliwa tarehe 10. Wengine wanakuambia amezaliwa tarehe 8. Kubwa zaidi ambalo lilikuwa linazidi kutrend ni kwamba mtoto wa Baga Really pamoja na ASAP Rocky ni mtoto wa kike. Kwa hiyo dunia ikawa imeaminishwa kama mtoto wa kike, na page nyingi sana za umbea huko mjini Los Angeles wakawa wamereport kwamba ni mtoto wa kike. Kwa hiyo mpaka sisi tunakuja Tanzania tunasema ni mtoto wa kike huyu. Like hakuna mtu ambaye alikuwa amedoubt kwamba ni mtoto wa kiume.
Kwa hiyo ulivyopanda pipa ghafla ukaenda kuona kwamba
Then ghafla bin vup. Jana nilipopanda pipa nikaenda kule. Nikaenda kule TMZ wakawa wameripoti kwamba huyu mtoto ni mtoto wa kiume, na mtu aliyeripoti ni mtu wa jirani kabisa na Rihanna.
Wa kiume.
Kwa hiyo tunayo sababu zote kuamini kwamba mtoto aliyezaliwa ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo kama anaposema kwamba Rihanna anapenda wanaume, basi ana mtoto wa pili wa kiume.
Lakini yeye mwenyewe amesema?
Yeah, hajasema na hawezi akasema.
Sasa kwa nini Kwa nini iaminike kwamba ni wa kiume wakati yeye mwenyewe hajatoa tamko?
Hawezi akasema anytime soon. Mtu wa jirani na Rihanna.
Bora angekuwa ba mdogo au ba mkubwa. Sasa mtoto wa jirani au mtu wa jirani kweli?
Mtu wa jirani ndio kama ni rafiki wa jirani. Mimi nikiwa rafiki yako Mbonea, lazima tu nikitoa taarifa lazima iwe taarifa ya ukweli.
Lakini kwa nini kila kitu ambacho unaweza kufahamu? Inawezekana vingine hujui, ni rafiki yangu kweli, lakini usijue.
Lakini Jinsia ya mtoto. Kama nimekuja kumuona.
Haya, sawa.
Mtoto ni baraka, unajua akizaliwa sio lazima utamficha, lazima tu ndugu watakuja kumuona. Marafiki watamuona, labda aamue tu kutunza siri ile kwamba tusijue ni jinsia gani.
Kwa hiyo siku ukija kwangu na mimi utajua tu kwamba
Utajua. Yaani utajua tu hilo swali.
kama ninaficha utaenda kusema.
Unavyovificha vyote nakuja kuvileta hapa.
Haya.
Sawa, na mimi kufikia hapo nakuwa nimetamatisha habari za burudani na michezo ambazo nilikuwa nimeziandaa siku ya leo. Lakini baadaye baadaye on the trend tutaendelea na habari nyingine za burudani na michezo ambazo zinakuwa zimezidi kutrend duniani kwa ujumla.
Sawa. Basi naamini kesho nayo ni siku.
Yes, ni kweli.
Kwa hiyo naamini kwamba kesho nayo ni siku tutakutana tena hapa kuweza kuchanganua yale ambayo yameweza kuandikwa kwa ukubwa zaidi kwenye mitandao na sehemu zingine za magazeti na sehemu zingine ambazo zinakuwa habari kama hivyo zimeripotiwa. Kuzichanganua na kuziwasilisha kwa mtazamaji wetu ili aendelee kuzipata. Mtazamaji, mpaka hapo tunafikia tamati ya kipindi chetu asubuhi hii ya leo. Tafadhali endelea kuwa nasi katika taarifa mbalimbali ambazo tunakupatia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la nPoint. Bila kusahau TikTok utatupata pia kama nPoint TZ. YouTube tunapatikana kama nPoint TZ. Mimi naitwa Mbonea Daniel, nilikuwa naye VJ. VJ.
Yo.
Tumemaliza kipindi.
Tumemaliza kipindi. Mtazamaji, usisahau kufanya subscription na kisha umesubscribe hapo na mambo yanakuwa vizuri zaidi.
Basi tukutakie siku njema na wakati mwema pia.